Joseph Kyalo Ministry, na Mungu atakubariki. Tuko katika TikTok Joseph Kyalo Ministry, pia tuko kwa Facebook Joseph Kyalo. Unaweza ukafuatilia hizo mahubiri, yale mafundisho ambayo tunafundisha. Kama ni ujumbe wa leo, kesho utakuwa uko ready, unaweza kufuatilia, unaweza ukashare. Hubiria mtu kupitia hiyo njia tu, acha kushare vitu za maandamano. Huwezi ushare neno tu mtu asikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakubariki. Leo ni ibada ambao tunakabiliana na maadui zetu. Ambia mwenzako maadui. Wangapi wanataka maadui zetu watuondokee kwa jina la Yesu Kristo? Wangapi wako ready maadui zetu watuondokee mpaka ushago?
Amen.
Mimi niko ready pia na nimejitayarisha vya kutosha ili Mungu akupiganie, ili Mungu akupatie ushindi. Biblia inasema kwamba na mtafukuza maadui zenu watoke mbele yenu. Si Mkristo anafaa kutoroka aache maadui. Maadui ndio wanafaa kufanya nini? Wanafaa kutoroka watu wache. Mara nyingi nimeona sana sana sisi kama Wakristo, wachawi sisi ndio watu tunaogopa. Tunaogopa kwa njia nyingine ambao mpaka yani kwa kiasi kile kiko juu. Sasa maadui, adui akiwa katika maisha yako, adui huja kumaliza kile ambacho uko nacho. Bible inasema John 10:10, tunaanza hapo. John 10:10, microphone iko wapi? John 10:10, nataka niguzie hiyo verse. Yeye alikuja kuiba na kuua. John chapter 10 verses 10. Inasema nini?
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe.
Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mwizi anapokuja ukujanga kuchinja na kuua na kuharibu. Yesu alikuja ili wawe na uzima wa milele. Na leo hii katika maisha yetu, maadui ni wengi wale ambao na hakuna kitu ambayo haina adui. Wewe sema hakuna kitu ina adui. Na maadui wale wengi ni wale kule mashambani. Na nilisema hapa na huwa nasema kila saa, maadui wa wazazi wako ni maadui zako. Na maadui zetu pia ni maadui wa wazazi wetu, ni maadui wa watoto wetu. Sasa ni kupigana vita, Mungu atushindie. Chochote kinakunyima raha, chochote kinakufanya ukuwe na pain ni adui. Iwe ni ugonjwa, iwe ni shida yote ambayo uko nayo, hiyo inaweza tumika kama adui. Chochote ambao kinakunyima raha. Tumempata Yesu Kristo na tushajua Yesu Kristo ni Bwana. Lakini nataka kujua kwamba hivyo tumempata Yesu Kristo, lazima Yesu naye kuwa upande wetu ili tuweze kushinda nguvu za adui. Biblia inasema watu walienda wakalala. Basi walipolala wakapata ngano zimechanganyika na magugu. Wanafunzi wakauliza, nani ambaye alifanya hii? Yesu akamwambia, wakati nyinyi mlienda mkalala, adui alikuja usiku akapanda yale magugu. Wakati mlilala, adui alikuja akawekea fitina na mambo ambayo hujui. Wakati tulilala, hapo ndio tulioteshwa ndoto mbaya, tukikula mavitu ambayo tujui. Wakati tulilala, tuliamka tukiwa wagonjwa. Wakati tulilala, adui aliingilia maisha yetu baada ya kulala. So wakati walilala, basi walipata ngano imechanganyika na magugu. Yesu akasema, sasa ngojeni mpaka siku zile za kuvuna, mtaweka magugu kando na ngano kando. Ni jukumu lako sasa leo hii, ikiwa ni ibada ya kwanza ya mwezi wa Novemba, upigane na maadui uvuke Disemba ukiwa sawa. Yaani wao wabaki na hii mwaka, wewe usivuke na wao. Yaani upigane na maadui wasikuone. Awe ni adui anatumia uchawi, awe ni adui anatumia nguvu za giza. Na naomba Mungu aexpose wote wale ambao wanakuja kwa sura ya kukuchekesha. Mungu aexpose wote tu. Yaani tujue wako na nini ndani yao, wana mpango mgani. Yaani expose mpaka wale friends ambao wanakujanga kama watu wazuri. Mungu afanye kitu tu, ama mtu tu akutumie mtu atakaye kuletea habari, akwambie unajua nilisikia hii na hii na hii, na hii ndio proof. Ama vipi? Nimesema asubuhi nikiomba kuna spirit, asubuhi nilikuwa nisana wala tu tunaomba hapa asubuhi. Kuna roho zimejificha ndani ya watu ambao tuko damu moja na wao. Kuna roho zinajificha kule.
Na hizo roho zina tu affect kwa njia moja ama nyingine. Wale watu tuko damu moja, sasa sijaenda mbali, nimekuja hapa karibu tu. Wale watu tuko damu moja nao, kuna roho uanga zimejificha ndani wale watu ambao sisi hatuna ufahamu na ambapo sisi hatujui. Kuna roho hujifichanga ndani ya watu, uanga zinafanya kazi ndani ya mtu fulani. Aidha itafanya kazi ndani yangu, itafanya kazi ndani ya ndugu yako, itafanya kazi hata ndani ya mzazi ambao wewe mwenyewe huijui. Roho utafuta mahali kuna mtu ambaye anakuanga close na wewe. Spirit ama maadui ambao ni wachawi na waganga, wakitaka kukukamata, wakitaka kukujua vizuri, wanaweza tafuta ule mtu ambaye ako close na wewe, yule mtu ambaye ako karibu na wewe kabisa. Inasema huyu anakuanga pamoja na yeye. Zinakuja zinaingia ndani ya mtu. Sasa chochote ambao utakuwa unazungumza yule mtu, kuna spirit itakuwa ndani yake inasikiza. Na kisha chukua information, basi inarudishia kwa yule ambaye alituma. Ndio Bible ikasema ya kwamba weka siri, usiambie kila mtu kila kitu. Kuna roho zingine bila we kutamka maneno haziwezi zikajua kile unataka kufanya. Kuna roho zingine hazina hiyo nguvu. Roho inaweza tafuta mtu ambaye ako close na wewe kuja iingie kwa mtu. Kama vile wana attack wale destiny connectors na wale watu ambao utafanya kazi nao, wale ambao utafanya biashara nao, wale ambao wanafaa tuitie watuitie kazi. Basi zile spirit zinaweza zikaona yule mtu ambaye anakupatia kazi na kule zinajificha ndani yake. Basi kisha ndani yake atasahau na wewe, atasahau kukupigia simu na atasahau kama kuna kitu mliongea kupea kazi ama mfanye biashara fulani. Ni sisi katika ulimwengu wa kiroho tukue tuko sawa. Yaani tukue tuko gangari. Tukue tu tuko sawa katika masuala ya kiroho, ili tukuweze kushinda kile kijiji ambao tumetoka na kile kijiji ambao tumezaliwa. Mimi nimeshangaa na yule mtu ananifanyia kazi pale kwa biashara pale. Mtu amekuja kuniambia, unajua mimi nimesomea, nimegraduate Kisii University, ndio unaniona hapa. Lakini mimi niligive up na maisha. Akaniambia hata kuitiwa kazi hivi hivi sijawahi. Nikamwambia unasema nini? Na umejipata aje kwa hii unafanya? Nilifanya ku give up. Na yeye mwenyewe akaniambia mimi najua sikupenda kwangu, nyumbani kwetu kuna shida. Yes. Kwa hiyo miaka yote amegraduate na hajaipata kazi hata siku moja hivi tu. Hata kamoja aonje asikie hiyo masomo yake vile inamsaidianga. Anajipata kwa kazi ya kupaka nyumba rangi. Ha? Na akaniambia wale wengine makazini zake wote wanaishi hiyo maisha. Kutoka 2019 aligraduate mpaka wa leo hajipata kakazi. Eti wa waka nyumba rangi. Na kila amesomea ni kitu ambaye inaweza kumpatia mshahara 100,000. Per month. Lakini alijipatanga katika maisha mengine ya kunguni na mende. Hana lolote. Na si kupenda kwake. Sasa kama unamwambia ndugu yangu, unaamini? Unaamini hii si kawaida? Akaniambia eh. Nikamwambia nilikuwa nataka useme tu si kawaida. Tukutafutane katikati ya wiki kuja hapa, atagaragara hapo na zitaenda. Atapiga duru hapa na zitaenda tu. Na sikienda apate kazi aende, tutafute mwingine. Siwezi mfunga hapo. Hiyo si kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa amesomea sijui nini, anaangalia hesabu anaambia hii hata usichukue calculator. Yaani anafanya hesabu na kichwa tu hivi tu, anaambia iko hivi. Mimi nachukua calculator na narudia. Ni kama ni jamani kama ananidanganya. Napata ni hivyo tu bwana. Yaani hey. Tutapasua hizo nyungu nyumbani, tutapiga hizo makobe, hizo maroho tutazivunja vunja. Jamaa apigiwe simu kwa jina la Yesu Kristo. Basi kaa hiyo maisha hapa. Hey. Na leo tumekuja na moto. Kama uko na experience fulani, kama uko na kitu fulani na kuna adui anatumika, atakuondokea leo. Wewe si ajabu upate kazi Disemba. Hebu turudi kwa ile maandiko ya asubuhi ilikuwa inasema Second Chronicles chapter 5 verse 13.
Muujiza ulikuja kwa kuimba tu, hata si kuhubiri. Miracle ilikuja kwa kusema Hosana, Hosana. Ule wangu anasema kinanda kwa hapa karibu kweli. Tumwimbie Hosana. Roho wa Bwana akashuka, akaambia watu, hebu soma, nasikia moto mwaka sasa. Hebu soma hapo sikie. Sasa tunaanzia hapo sasa. Second Chronicles chapter 5, tunaanza verse ngapi? Tunaanza 13. Haya twende.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
Hata ikawa wakati tulikuja tukawa kama kitu kimoja, tukifanya nini?
wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana wao, wakipanda sauti moja mapanda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aje?
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Ndipo nyumba ikajaa na wingu.
naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Elisha mwana wa Shefati, watu walikuja wakiwa wametafuta maji na wakiwa, nataka uone vile muujiza wa Bwana unakujanga. Mungu anapokuja hakunanga dalili za mtu kubarikiwa. Mungu anapokuja kwa mwanadamu katika maisha ya baraka, hakunanga dalili zozote. Mimi nataka nikuambie hivyo tu. Wakati Mungu anakuja kuleta baraka kwa mtu, hakuna dalili yeyote utaona. Mungu atakuja tu pa! Si vitu zinakuja za ghafla ambazo hujui zitakuwa ni kama ndoto. Hizi zimetokea wapi? Tukirudi kwa habari ya Sauli, Sauli alikuwa mtu ambaye alikuwa anachunga mbuzi tu na ng'ombe za baba yake Kishi. Na wakati punda zinapotea, zilipotea kwa sababu hiyo mtu akuwe mfalme. Na hapo ndipo mimi hubadilishanga vitu zinakuja mabaya katika maisha yetu na zichenjiki katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kuna kitu ambao kinakuja. Na ndio nakwambia siku usilalamikia Mungu ama uone Mungu kwamba ho, kwa nini napitia haya? Kuna kitu iniwanga inaandaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Mungu anapokuja ananga atikuonesha dalili zozote. Sauli anapofika kwa Samueli, basi anaambiwa, Samueli anaambiwa na Mungu, sasa huyu mtie mafuta, huyu ni mfalme. Na kumbuka kupatana na Sauli na Samueli ilikuwa ni punda ambazo zilipotea. Lakini kupatana kwao hivyo hivyo tu, ni Mungu alifanya jambo hapo. Bwana anapokuja hakujangi na dalili mingi. Wewe ni utoke hapa na uende ukutane na Mungu. Ni utoke hapa na uende ubarikiwe. Ni utoke hapa na uone Mungu katika maisha yako tu. Hivyo tu. Wale wafalme walikuwa na wafalme watatu, walikuwa wamepoteza nini? Walikuwa hawana maji. Walikuwa na ngamia zao kule katika nchi yao, mvua haijanyesha, wakazunguka maili kama siku tatu wakitafuta maji. Wakafika kwenye kijito kimoja kilikuwa kimekauka. Na hapo ndio ilikuwa safari ilikuwa ya mwisho. Sasa wame give up, sasa ni hivyo sasa. Wacha tufe na mifugo yetu ikufe kwa sababu ya maji. Mtu mmoja alikuwa na roho hapo akasema, na hapa kusema kweli hakunanga nabii, tunaweza sikia anasema nini. Kijana mmoja akatokea, akamwambia hapa kuna mtu aitwaye Elisha mwana wa Shafati. Basi wakaenda wakamtafuta. Elisha naye anapokuja alisema, tafuteni mtu wa keyboard, nitafuteni mtu wa gitaa, nitafuteni mtu ambaye anaweza nichezea nini? Chombo. Biblia inasema nini? Wakati yule mtu alikuja, kinanda ikapigwa, Roho wa Bwana akaja. Ndio nawaambianga msibange secular, hazinanga utukufu. Mungu haongeangi kwa hizo mbongo mnasikizanga. Sikufichi. Tunaambia kwani hizo nyimbo ni mbaya? Ni mbaya kwa sababu hazina roho wa Mungu. Shida hizi nyimbo si ati unajua si watu ni wabaya. Unajua kuna watu ambao wanasema hai kwani si nyimbo tu. Lakini ukweli ni haziwezi shusha Roho Mtakatifu. Kila wimbo iko na spirit. Wimbo ya Mungu ya worship itakuponya roho. Utasikia umepona roho. Hii ingine itakuletea maroho zingine ambayo hujui. Elisha akasema hamtaona dalili za mawingu, hamtaona chochote, lakini bonde hili litajaa maji. Dakika moja ya pili wakaona maji imekuja tu, ilikuwa imetoka mahali kunaitwa Edomu. Wakakuja wakanywa na maji yao.
Wewe unangojea Mungu apitie wapi? Unangojea Mungu apitie huku, kumbe atapitia na huku. Unangojea Mungu akuje na huku, kumbe anakuja na huku. Bwana atakuja kwa njia ambayo huwezi ukatarajia ametokea wapi.
Amen.
Deuteronomy inasema nini? Deuteronomy chapter 28 verse 6 and 8. Deuteronomy chapter 28, chapter 28 verses 6 and 8. Soma tusikie inasema. Deuteronomy 28 verse 6 and 8.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Ehe. Ngoja kidogo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Nataka nirekebishe kwa wale ambao wanaelewa neno vibaya. Haijasema utabarikiwa kwa nyumba. Ama tuelewane hapa. Nataka nirekebishe wale ambao wanachukua neno vitu zao. Inasema utabarikiwa uingiapo. Utabarikiwa? Kuna mahali amesema utabarikiwa kwa nyumba. Hiyo kwa ya nyumba ni uvivu. Hiyo ni uzembe. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unapotoka, unapoenda kusearch hiyo biashara, kusearch hiyo job, kwa matatu Embassava. Umekalia hapo tu kiti ya dirisha, tumeenda kwa kiti ya dirisha hapa ndio ufungue vizuri hapo. Mungu anafanya CEO fulani, gari yake inapata pancha. Na kwa sababu ya masaa, sikiza vizuri, nasikia nimechemka. Kwa sababu ya masaa yaendi vizuri, masaa itamwacha kona meeting, anakuja kukaa hapo. Na Bwana anafinya hiyo kitu kila akae hapo mpaka Mungu afanye settings zake kuja akae hapo. Juu inasema nini? Nitakubariki utokapo. Pancha ipatikane, ili yule mtu akuja akae karibu na wewe. Instead itokee pale Jogoo Road, gari isimame hapo, ndio story ianze wewe na nini imetokea hapa? Business card twa. Shangilia Bwana kwa makofi yake. Maana inasema nini? Nitakubariki utokapo. Maana haijasema mimi nakwambia kwa jina la Yesu, hakuna CEO atakayekuja kwa nyumba yako akubishie mlango. Hiyo ni uongo. Hiyo mambo achana nayo. Nitakubariki utokapo. Sasa pale ndio mtaongeleshana. Sasa wewe mwambie, hata mimi nilikuwa naenda kutafuta job, kuna mahali nilikuwa nimeenda kuangalia kazi. Sasa kuongelea, ni kazi gani hiyo? Shika business card hiyo hii. Pigie simu. Sasa hiyo ni uendapo. Urudipo nyumbani, utarudi na furaha kwa sababu Monday unaenda kazini.
Amen.
Malizia.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ehe. Ai.
Amen.
Na ukishabarikiwa, maana adui huja kuiba zile blessings ambao tumepata. Ukishabarikiwa hivyo, ukishakutana yule CEO, ukishakutana yule mtu, already umetangaza vita kwa maadui, maana kiwango chako kimebadilika. Kuna mtu ananishika jameni injili. Ukishakutana yule basi already umetangaza vita katika familia, umetangaza vita katika ukoo. Life imechange. Zile picha ulikuwa una post ukiwa kwa ndege, au post tena, una post FB, unachukua ile simu ya landline, unashika hivi unapigia mdosi ukiwa kwa kompyuta. Ndio Mungu akasema aje, na maadui watapigwa mbele yako ukiona. Nimalizie vizuri.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ehe.
Watakutokea kwa njia
Wanaokuja kwa njia moja wakimbie kwa njia saba. Na hivyo ndio nataka nikutayarishe, ikiwa imebakia miezi 2 tuweze kuvuka mwaka. Wale maadui usiwaone tena, wale ambao na pretend ni marafiki kumbe ni maadui usiwaone tena. Bwana awaondoe kwa njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Yaani wachawi watoroke mbele yako, wala yani wewe usitoroke mbele yao. Monitoring spirit na maroho za kutafuta, wacha zikuongope zenyewe, wala sisi tusiongope. Naomba yani upigwangwe saluti pa ukiingia hivi baba sasa, oh no, huyu ni nani huyu? Eh? Mimi Illuminati wananijua, hatuwezi karibiana. Hatuwezi. Hatuwezi karibiana na watu. Nasikia hiyo? Maadui wapigwe mbele yako. Alafu sasa watakuja kwa njia moja, watatumwa kuja kuiba kwa nyumba yako. Mungu aconfuse macho, waibe kwa jirani yule ambaye anakuchukia. Watakuja kwa duka yako, kuvunja kwako. Yule duka ingine wanafanya kazi na mitishamba, Mungu awachanganye, waibe hapo. Watakuja kwa njia moja, lakini njia saba watatoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio Mungu upigania watu wake. Mungu anapokupatia baraka, lazima kupatie pia na security. Ndio unaona watu wakitajirika, utafutanga ulinzi wa majini. Mtu akishabarikiwa, anaenda anatafuta miungu zingine za kulinda boma. Naye upande wa Mungu akikubless, basi anafanya nini? Anakupatia ulinzi wa kukulinda roho yako sasa, kwa sababu already vita zimeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa anasema vizuri mimi saa zingine hapa, wewe utafikiria utajenga nyumba hapo nyumbani nzuri, watoto wa ngo yako ndio wanararana huko wakikula miraa. Unafikiria kutakuwa kuzuri wewe? Wote unaona kutakuwa kuzuri wakati kule nyumbani mambo, yeah, umejenga nyumba uko sawa, maisha ni mazuri huko, watu wengine wakikaa maisha mengine. Kama kuna watoto siwamukie watu wazima tu tafadhali tu pite. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona itawezekana? Ukishinda huyo adui leo, ndipo nyumbani kwako kutakuwa na baraka. Ukishinda huyo adui leo, ndipo nyumbani kwako, ndipo kazini kwako kutakuwa na amani. Nasikia confusion. Tuangalie hapa mbele vizuri ndio tuendelee. Exodus chapter 14. Nataka nienda haraka haraka ndio tumalizie na Wathesalonike. Exodus chapter 14 nikuhubirie sasa. Kaa ready sasa nikuhubirie. Exodus chapter 14, 10 to 15. Soma sasa.
Hata Farao alipokaribia,
Exodus chapter 14 verse 10.
wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri?
Ehe.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Aje.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Kwambia aje. Msiogope. Simameni tu. Ehe.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Second Thessalonians chapter 1 verse 5. For Thessalonica wa pili chapter 1 verse 5 to 8. Tuunganishe na hapo.
Ya hukumu iliyo ya haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio ishara haswa iliyo ya hukumu ili tustahili. Sikiza vizuri. Ndio ishara hasa ya hukumu ili tuwe tunastahili. Tunastahili wapi?
Ili muhesabiwe kuwa mnastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa.
Tufanyaje? Twende.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Ati nini?
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Ekala bosi Silviano. Kuna mtu amesikia maandiko pale nyuma. Kwa kuwa ni haki nini? Ai, weke no kuona we. Kwa kuwa ni haki. Unajua habari za Musa na habari za wana wa Israeli. Hii ni habari ambayo ilikuwa ni habari nyingine tosha kabisa. Musa alikuwa anachunga kundi la mkuu Yethro. Na alikuwa na ile kijiti ambayo alikuwa anachunga zile mbuzi ama zile kondoo na hiyo kijiti. Malaika wa Bwana akamjia. Mungu akamwambia, sasa wewe nakutuma uende kwa wale wana wa Israeli ili ukawatoe katika nchi ile. Na Musa alikuwa amesomea sheria. Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kigugumizi. Hakuwa anajua kuongea vizuri. But alikuwa na yule mtu Haruni hapo. Na wakati hiyo hiyo hapo, Musa akaambia Mungu, mimi siwezi enda ongea mbele ya mfalme. Sasa mimi sijui kuongea. Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu mpole. Lakini akaambiwa nitainua huyu sasa, huyu Haruni naye atakuwa nini? Atakuwa kama nabii kwa kama Mungu kwako tu, atasema tu. Na habari hii wanapokuwa kule basi kule Misri, siku moja wakashinda vita za ule mfalme na wakaachiliwa huru. Na walipoachiliwa huru wakawa katika safari. Nataka uone vile Mungu atakupigania leo hii. Yule mfalme wa Misri watakongana vichwa nyumbani, wale ambao wanakaanga tu wanaongelea familia yenu. Wale ambao wanakaanga tu wanaongelea habari zako, akayako atawia, akakupata kazi, watakongana vichwa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Yaani Mungu atavuruga akili zao, atavuruga mambo yao. Wale ambao wanashikananga mikono tunasema tutaona, na kuambia hii inaitwa Novemba, ikiwa ni tarehe ngapi, wewe utajionea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ai. Mungu wetu ni Mungu wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapo yule mfalme wa Misri akachukua wafalme wengine watatu, wakaamua kufuata Musa. Akatafuta majeshi wengine sasa. Ili wafuate Musa. Sema hapana, hao watu hatuwezi kuachilia, maana walikaa kama watumwa katika ile nchi. Na walipokuwa wanafuatana pale, basi wale watu wakaona jeshi ndio hii inakuja. Ninapoongea hivi, kuna mlango utafunguka mbele yako wa kipekee. Kuna mlango utafunguka wako wa ajabu. Kuna mlango utafunguka ambao hakuna mtu ataweza kufunga. Kuna mic inapiga kelele hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakaambia Musa, Musa, kwa nini ulikutoa kule nje ya Misri? Kule tulikuwa tunakula matikiti maji. Mbona umetutoa kule uje kutuulia huku jangwani? Musa akamwambia hapana. Ndio nimesema stori za Mungu zinakujanga kwa lingine, kwa akili ya mwanadamu wewe huwezi ukajua. Musa akaambia watu, Bwana anasema songeni mbele. Wale watu wakauliza Musa, tutasonga wapi? Hii ndi bahari iko hapa, au si maadui wanakuja na farasi? Huku nyuma si milima. Musa, kwa nini unatuulia jangwani? Kuna kansa itakauka tu. Kuna uvimbe utakauka tu. Kuna ripoti uliambiwa Mungu atachange hizo ripoti tu. Uwezo wa Mungu hauna kipimo. Na kuambia kuna vitu zitachange tu completely forever, na zikichange hakuna atakayezirudisha tena. Ai. Tutapitia wapi? Musa akamwambia, nakwambia, so ambia watu wakajaribu kuokota mawe wa mgonge. Uliposema habari za Yesu Kristo mbele ya watu, waliona background yako.
Ulipoambia watu siku moja nitakuja kuwa na kagari, hata wengine walicheka imundu ya mbata. Ulipoambia watu ya kwamba utakuja kujengea watu nyumbani, wengine waliona kwamba hey, hapana, huyu ni nani asiajenge. Na kuambia ipo siku ambayo itakuja, mambo itakuja, pesa zitakuja, kazi itakuja, biashara itakuja. Utajenga hiyo nyumba saa 6 ya mchana wakiona. Na watoto wote watakuwa wale watu wa mkono wa kuchukua tofali nipe. Watoto wote watakuwa watu ambao ni wa kukuwekea fence, ndio watalima shamba yako kwa jina la Yesu Kristo. Songeni mbele. Musa akasema, Mungu umeshika nini? Na leo nataka nikwambie, Yesu anaulizwa umeshika nini? Kile kidogo ambao tumeshika tutatumia hiyo ili kuingia kwa destiny zetu. Wewe usijali hata kama ni ID peke yake uko nayo. Tutatumia hiyo ID number, itapiga hodi kwa ofisi, itapiga hodi kwa biashara. Tutatumia hiyo driving license kidogo tunadharau. Hiyo ndio itatumika kukufikisha kwa destiny yako. Hiyo barua ya class 8 itatumika hiyo ufikie mahali unafaa kufika. Chochote ulicho nacho ndio kitatumika leo hii ili ufike kule. Kijana alikuwa na mikate ngapi? 5 na tusamaki tu. Yesu akauliza huyu ako na nini? Ako na tusamaki. Basi Mungu akatumia samaki, kuna mikate kulishwa watu 5,000. Nilikujanga Nairobi na kitambulisho peke yake, na trouser 2 na shati 2 na pea moja ya kiatu. Sasa niko na barua kama 5. Uko na nini? Musa ambaye niko na ile fimbo tu nilipatia kule. Ni naona kila kamunzo tu. Hivyo ndio utaulizwa ukiwa unatetemeka. Sasa nikiingia kwa hii kazi, si nitaulizwa document ziko wapi? Si nitaulizwa barua iko wapi? Unajua unajiulizaje maswali. Sio ni kikampuni, yani kikampuni kiko Afrika mzima, yani nitaulizwa. Hata CEO sasa malaika wa Bwana atakuwa amekutangulia. Power na anointing itakuwa ina kwa uso wako tu iko hivi tu. Yeah? Utaitoa tu ukiongopa tu, eh? Niko na hii kabarua tu. Kumbe zimejaa mafuta. Mdosi atasema sawa, wewe uko sawa, ingia tu kazi tu. Ataangalia tu vile neema ya Mungu unajua kuna neema ya Mungu ndani ya mtu. Vile kitheka umepiga hiyo kapasi tu, yani kwa shati vile umepiga hii ingine, vile uko tu umenyoa vizuri, anayesema huyu ako sawa, nasikia roho yangu imemwamini. Shangilia Bwana kwa makofi jameni. Musa akaambiwa na Mungu, ambia watu wale maadui hamtawaona tena. Na hiyo ibada ya leo inaitwa Judgment Service. Leo tunatoa hukumu kwa wachawi na waganga. Tunatoa hukumu leo kwa wale ambao wamekuataka mwaka mzima, wale wameataka bwana wako, wameataka mke wako na watoto wako. Tunatoa judgment leo hii ili ubarikiwe na uishi vizuri. Ambia watu wasonge mbele. Bible inasema ya kwamba Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Vile wachawi wanakuwa roho ngumu. Toka, hata siendi, siendi. Mungu akafanya roho wa huyo ukuwe mgumu na jeshi lake. Bible inasema, sasa akaambia, watu, imagine watu watakuwa nimesonga. Mtaona tu wameelelea juu ya maji. Hamtaona tena, imagine. Lakini machoni pa wale wana wa Israeli ilikuwa ni kama ndoto. Hii ni maji, bahari ipishe njia. Asi maadui, tutaenda wapi? Musa tuambie. Nakuja niingishi neno katika situation yako ambao unapitia ya maisha ya kawaida. Niingishi neno tu hapo. Tunaona hapo. Tutaingisha neno hapo tu katika hii situation. Ndugu zangu, mimi siwezi kufa moyo. Hata ikuje nini, naangana naye tu. Najua tu itapita. Hata likuja gani? Hai. Haitaniua. Nasonga mbele tu. Bwana akamwambia sasa piga maji. Maji kabisa njia. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakuwa na haraka ya kuleta maji karibu.
Unajua mwakani ndio watu huona Mungu, kama hujui. Mwanamke Mshunami alikumbukwa mwakani, Sara alikumbukwa mwakani. Mungu kujanga mwakani. Mwakani ni mwaka ukiisha. Biblia inasema kwamba wale watu roho zao zilikuwa ngumu, vile bahari ilifunguka, wakaona bahari imewafungukia, wendo wakataka wale watu. Kumbe bahari imefunguka kwa sababu ya Israeli. Eh? Hey. Biblia inasema kwamba Mungu akiwa mbinguni akachungulia kundi. Sio alichungulia aje mimi akiwa mbinguni. Sisi umilie moto matunda kana hata. Akachungulia tu akiwa mbinguni. Eh? Akachungulia akaona vile wakaingia na aka make sure wameingia wote. Lakini mfalme alibaki pale nje. Eh? Mungu hakuwa na haraka, alingojea kwanza waingie. Eh? Na hivyo ndio Mungu hajakuwa na haraka. Mwaka huu hajakuwa na haraka kugonga huyo mtu. Hajakuwa na haraka. Anangojea wote ndio wakuje apige mara moja. Anangojea waitane, kusanye kusanye ile nasikianga hapa. Wakuje waitane wote. Eh? Waitane wote ndio akianza kumeza meze pamoja. Bwana akachungulia. Wakati walikuwa wanakaribia sasa hapo, Bwana akaleta maji. Hivyo ndio watu waliishia pale. Ikatimia wale maadui hamtawaona tena. Na ninakuombea sasa hivi na kutabiria sasa hivi, vile tumeanza Novemba hii, hivyo ndivyo maadui zako watazama, hivyo ndivyo maadui zako waishe, hivyo ndivyo watasambaratika. Yule adui ambaye anakuonea hivyo ndivyo ataanza kukuogopa. Utatoka hapa na fire after kukunywa kikombe hiki. Magonjwa itapepetwa kwa ndani ya tumbo yako. Unaposhiriki mwili huu wa leo, utaunganishwa na nguvu za Mungu leo hii. Hakuna irizi, hakuna pepo na hakuna nyoka itakubali kukaa ndani ya mwili wako leo hii. Mbona kuelewa? Unajua Mungu anajua kupiganisha maadui wewe. Ushaona watu wamepigana mikono kupiga vita. Keye kuna nyametwe. Watu wamepigana mikono kukuataka. Mungu analeta kitu kingine hapa, wanafaitiana wao kwa wao. Wangapi wanataka hiyo? Eh? Wanashikana mikono kwa kampuni ufuta kazi. Mungu analeta confusion, wanagongana wao kwa wao, wanaangukia makesi, wanatupwa nje. Nataka hiyo neema jameni. Eh? Watakuja kwa njia moja ya eh? Watakuja kwa njia ngapi? Moja. Torokea njia saba. Biblia inasema aje? Kipimo kile walichowapimia wapimieni hivyo. Hii ndio haki mbele za Mungu ili tuwe tunastahili katika ufalme huu. Hii ndio haki mbele za Mungu ili tustahili kuendesha magari, ili tustahili yani kukaa maisha mazuri, ya kwamba wapimieni vile vile tu walivyowapimia. Nilikuuliza hapa Sunday, hii maisha ni yako wenye unaishi. Hiyo nyumba unakaa ni nyumba yako. Unaona unafaa kuwa kwa nyumba hiyo unaishi. Ha? Hiyo mazingira unakaa, nilikuuliza unafaa kukaa hivyo. Niliuliza hapo Sunday hivyo tu. Ha? Kitambo mambo ilikuwa aje? Uliota nini? Zienda wapi hizo ndoto? Wakati ulienda ukajenga nyumbani, walisema nini? Wakati uliolewa kwa hiyo boma, walisema nini? Hizo ndoto nzuri zilikujanga zilienda wapi? Kwa nini watu waanze vizuri na wamalizie na maskini na shida? Si watu waanze na shida na wamalizie vizuri? Kwa nini mambo ibadilike kwa vitu zingine ambazo hujui zinaenda aje? Wasamee hawajui vile wanafanya. Hiyo maandiko iliandikiwa nani? Wale ambao hawana vitu zingine, hawana miungu mingine. Ukishinda huyo adui leo hii, ndipo baraka zitakuja. Saa hii mtu akuja kuwekea irizi kwa biashara yako, ndio utajua ni nini naongea. Biashara itakauka. Kama msichana anaweza akapewa dawa, akapewa dawa na mganga, kadawa kadogo tu, Anaweza ingia kwa boma ya mtu na avuruge hiyo familia. Ako na experience ya kuchanganya hiyo dawa na kuitamkia maneno. Anaweza akapewa kairizi tu msichana mdogo tu, aingie kwa ndoa ya watu ambao wamekaa kwa marriage 15 years, na akuja atumie ujuzi wake. Ako na ujuzi wa kutumia hiyo dawa, avuruganishe ile familia na waachane. Na sisi aje, tunatumia jina la nani? Tumebeba moto ina gani? Tumebeba jina linakaa aje? Nataka leo upate experience ya kutumia jina la Yesu Kristo. Usipumbazwe na wachawi na waganga na usielewe neno vibaya. Nataka upate nguvu mpya na uwezo na upate ujuzi wa kutumia jina la Yesu Kristo. Popote utakanyanga kutawaka moto, biasharani kutawaka moto, kazini kutawaka moto, kwa nyumba yako kutawaka moto. Ili jina utalitumia vizuri litakuletea baraka, liponye mwili wako na uishi miaka mingi. Sasa watu wanakaa maisha ya mashaka. Wanaogopa kansa, wanaogopa magonjwa ambayo inaua watu siku hizi kweli. Wanahofia hiyo. Lakini tunaporudi katika kitabu cha Isaya inasema nini? Chapter 9 hapo ya kwamba atakayetoa maisha yake, atakayejicommit kwa Yesu Kristo, Bible inasema aje? Ataona uzao wake na miaka na miaka. Mbia mwenzako sikufi sahi. Na ukiona asemi toka hapo asikuambukize mauti. Ukiona ongei, jo huyu ako na mauti already. Toka hapo kabisa. Hebu geukia mwenzako mwambie sikufi. Toka hapo tu kimeza dawa. Kama hivi unasikia mtoto mdogo ako na sukari. Eh? Wale mtu mdogo tu yaani hivyo sasa imekuwa sasa ni kama ibada tu. Harusi ndio chache hata kuliko hiyo harusi nyingine ya mauti. Lakini zingine si harusi zinakubalika mbinguni, za mapepo. Eh? Kwa hiyo nasema atabariki chakula chako na maji yako. Eh? Atabariki utokapo na uingiapo. Ile chakula ambayo unakula naibariki, anaitakasa. Si ni kweli? Eh? Anatakasa yani kila kitu, hata nguo yenye unanunua, hata anaitakasa inakuwa nzuri. Nataka leo umalizane na maadui zako wote ili ubarikiwe na uishi vizuri. Kuna wengine wanakujanga tu salamu zingine za kiuchawi uchawi hapa tu salamu. Haya no kenda kukethia. Hata hamjaongea na mtu. Utatoka nyumbani aje huko kote mashambani, ukuje alafu nakuja kunipigia simu ya ghafla. Hata niko hapo kwako, nilikuwa nimetoka kuona. Kweli unaweza toka ushago hiyo safari yote kuja ufike hapa na hujaniambia? Unajuaje kama niko area? Eh? Wangapi washaona hiyo jameni? Wale nyuma unanipata? Mtu anatoka ushago, eh? Anakuja na unajua ile familia ametoka hata amuelewanangi hiyo familia. Anakuja kukupigia simu, anakuambia ni ati nini habari nafika. Na huko niambia kama unakuja. Umebeba nini? Unafika na kukagua. Aki kukagua kila bantu bonthe kwa bono. Na kusearch. Kwanza to search. Weka bag hapa. Toa nguo. Nifunge mlango nione kuna nini. Baba nakwambia kweli. Wewe toka nyumbani utoke na hujaniambia. Eh? Alafu wewe unafungwa akili au hujui chenye kinaendeleanga hapo. Eh? Mkikaa mwezi mmoja mnapigana kwa nyumba kama wachawi. Ama unaenda kazini unapata kisirani hapo ujini haijaonekana na hujui nini imefanyika. Matatizo yetu na shida nyingi ambazo tunapitia zinaanza kule ushago, si hapa Nairobi. Mimi nimepigana na hizo roho kutoka January to December tunaelekea. Maroho ambayo nishaikamata hapa. Aki sijaikamata mchawi wa Nairobi, ni anti, ni ango, ni shosho. Watayarishwa leo kwa jina la Yesu Kristo, watawazika kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yao itawarudia na familia tuishi vizuri. Hatuwezi kaa hivyo. Mimi nimeitwa kupigania familia na utaona tu vile utabarikiwa. Yes. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na nguvu za Mungu basi, adui anapokuja katika maisha yako huwa anachanganyikiwa. Akikuja kuvisit nyumba yako, ile mission alikuwa nayo huanga inaanza kuisha, anachanganyikiwa.
Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, atafanya akili ya yule adui, hizo njama ambazo wanapanga zinasambaratika zenyewe. Boma ambayo iko na mtu wa Mungu mmoja tu ameokoka, wokovu wako ni wa thamani katika maisha ya ile jamii ambayo umetoka. Ukiwa umeokoka katika ile jamii, basi kama kuna adui yeyote atatumwa, kama kuna roho yote itatumwa katika ile jamii, na wewe uko hapo umeokoka, basi wataona kuna kizuizi inafanya tusiingie kwa hii boma. Kama umeokoka na mzee wako hajaokoka, basi ile neema iko ndani yako, basi kama kutatumwa adui aje kushambulia familia yako, watasikia tunasikia kuna kikwazo ya kuingia kwa hii boma kwa sababu kuna mtu hapo ameokoka. Watoto wako wakiatakiwa, basi yule adui na ile roho itaona kwamba hapa kuna mtu anaomba, hatuwezi tukaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakava watoto wako basi kupitia wokovu wako. Sodoma na Gomora basi, wakati Lutu alitoka ndio iliharibiwa. Ramu akauliza na wakikuwa wenye haki basi 10 wakapungua mpaka 1. Ndio Mungu sasa akachoma Sodoma kwa sababu wale wenye haki walikuwa pale. Na ndio nakwambia hivi, hautakufia mikononi mwa wenye dhambi, hautakufia mikononi mwa watu ambao hawaeleweki. Bwana atakuseparate na maovu yakikuja asikuja kwako, atakuseparate na watu wengine, hautakufia kwa dhambi za watu wengine. Mungu akuseparate na vitu ambao zitakuwa zina happen kwa maadui. Adui yako akipigwa usiwe miongoni mwao. Bwana akuseparate, akutenganishe na gari ambayo itaanguka, akuseparate na barabara ambayo iko na ajali. Bwana akuseparate na mambo mabaya. Usikufe na kwa pamoja mikono wa maadui, usingonjeke magonjwa yao, usipitie shida zao. Wewe na kuombea tu Bwana akulinde na akuseparate, uishi maisha mengine ambayo ni tofauti. Ati juu babu yangu alikufa na kansa, ningojeke kansa. Wanasemanga aliye juu mngojee chini. Utaningojea utaniona. Ambia mwenzako utangoja sana. Wetele pia kuna mtu twai kwatwe. Aliye juu mngoje chini nani? Wewe wakungojea hata kuona. Wanasema hiyo pesa zitaisha tu. Kuna mic hapa. Kuna mic nasikia inapiga kelele. Sijui ni gani. Na mtafute mtu wa engineer hapa akuja akaange hapa. Ni gani? Hata nimejua ni gani. Sawa, haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako utaningojea utaniona. Mwambie na nguvu. Mwambie utaningojea utaniona. Mwambie utaningojea, mwambie utaningojea chini utaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. One sound. Ati kwa sababu babu yangu aligojekanga na alikufanga na kansa, mpaka mimi nikufe na kansa, si ndio? Ati juu sasa familia yetu watu wanakufanga na pressure, ati juu mimi mpaka nikufe na pressure. Nasikia hivi zinafanana hivyo. Ati asthmatic, ukienda hospitali unaambiwa, unaulizwa na daktari, na kwenu kunaikuwa na kunaikuwa na mtu. Sasa juu uko ulikuwa unangojekanga na mimi ningojeke hivyo. Aiwe. Hiyo nao wanaota bana. Hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vitu ambao zinaandamananga hivi. Unajua hii ndio nataka nikufundishe umuhimu wa kukutana na Yesu na umuhimu ya madhabahu iko na nguvu. Unabadilishangwa maisha yako completely ya kwamba wewe hautakufa na utafanana na hii takataka za ukoo na kuanga takataka za ukoo, sijui watu wanakufanga na pressure ati watu familia mzima wana pressure sijui nini. Ukishapata Yesu Kristo hivi leo na upate Mungu wa kweli, Haya magonjwa utakuwa unayaona hivi tu kwa TV yakitibiwa. Bwana tushitoka hapo sasa.